Shabash na mtazamaji popote pale ulipo, Jumamosi hii ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2020, natumai kwamba umekuwa na siku ya kufana katika sherehe zako za siku kuu ya Jamhuri. Na mtazamaji, karibu tukupashe mengi. Tuna siku kama hii mwaka 2019 runinga ya KirkTV ilianzishwa rasmi na tuna taarifa kuhusu hilo mtazamaji, lakini kabla hajakwenda sana, hivi ndivyo vipasho. Mbwembwe za shamiri kwenye sherehe za 57 za sikukuu ya Jamhuri.
Margaret Sithole.
Furaha na vifijo jamii ya Washona ikipewa uraia rasmi.
Shabash, kumekucha.
Na runinga ya Kirk yaadhimisha mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa. Jambo na karibu mtazamaji, jina langu ni Vincent Kerosi na ambaye tunaogesha taarifa hizi katika upande wa lugha ya ishara mwita mtoto wa kike Jane Mwangi. Na mtazamaji, tung'oe taarifa moja kwa moja kuhusiana tuna masala ya Jamhuri, na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameongoza taifa katika kuadhimisha sherehe za Jamhuri za 57 tangu Kenya kupata uhuru, katika sherehe ambazo zimefanyika tofauti na awali. Wageni 5,000 tu pekee ndo waliohudhuria sherehe hizo, kama anavyotufahamisha Chris Sambo.
Uga wa Nyayo Jumamosi ya leo umekuwa mwenyeji wa sherehe za 57 kuadhimisha siku kuu ya Jamhuri tangu Kenya kupata uhuru wake. Wageni wa haiba mbalimbali pamoja na Wakenya wakijumuika katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta akiongoza hafla hiyo iliyohudhuriwa na ikiwemo kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa Rais William Ruto miongoni mwa maafisa wakuu serikalini. Na kama ilivyo desturi, sherehe hizo zikafuata utaratibu wa aina yake. Maonyesho ya kijeshi, burudani zikatawala.
Hali kadhalika pia hutumika kuwasafirisha abiria mashuhuri.
Kisha mbwembwe zikawa Rais Uhuru Kenyatta kuwasili kwenye uga huo. Na baada ya utulivu, Rais Uhuru Kenyatta akachukua hatamu kutoa hotuba kwa taifa.
When we were afflicted by the COVID-19 pandemic in March this year, we had only 8 infectious disease ICU beds countrywide. 7 days after the first COVID case was discovered, we were able to increase this capacity to 60.
Rais akiguzia nguzo zake kuu nne katika kuwafikia maendeleo ya taifa pamoja na kukamilisha azimio lake kufikia mwisho wa muhula wake kama rais.
On liberating our people from poverty, from the poverty of dignity, and making them health assured. A good example is the work that is being done by the Nairobi Metropolitan Service. I instructed the Nairobi Metropolitan Service to build 24 level 2 and level 3 hospitals in all our informal settlements here in Nairobi.
Huku COVID-19 ikisalia kuwa kizungumkuti wakati huu, rais ametaja nguzo ya huduma bora kwa jamii kuwa kilele cha azimio lake kabla ya kuondoka afisini.
The idea is to take health services as close to the people as possible. And with the completion of the 24 new hospitals, we will have increased the bed capacity in Nairobi's informal settlements by 280.
Sherehe za mwaka huu zimefanyika kwa utofauti mkubwa, Wakenya 5,000 pekee wakiruhusiwa kuhudhuria, huku hotuba iliyotolewa ikiwa Rais Uhuru Kenyatta pekee. Sherehe hizi zinawadia wakati ambapo Wakenya wanakumbwa na hali ngumu ya maisha, japo kwa pamoja ni sherehe, kwa wengi ni karaha.
Na bila shaka imekuwa taarifa nzuri tu, licha ya kwamba kuna COVID-19 na masuala mengine, sherehe bado zilifana kule uga wa Nyayo, licha ya kwamba watu 5,000 tu ndio walioruhusiwa kuingia. Mtazamaji, tukisalia tuna hotuba ya rais katika sherehe hizo, Rais Uhuru Kenyatta sasa ameitaka Wizara ya Masuala ya Ndani na ile ya Elimu kuhakikisha kwamba matayarisho yanawekwa vilivyo ili kufungua shule mnamo Januari 4. Rais amesema kuwa ni wajibu wa serikali kuwatunza wanafunzi Pindi tu watakaporejea shuleni mwaka ujao. Rais amezungumza haya alipohutubia Wakenya katika sherehe za 57 za Jamhuri katika uga wa Nyayo.
Fueling a sector that continues to redefine the skyline of our cities and townships across the country. On education, as a critical plank of a holistic population, we have done a lot. But because of the challenges of COVID-19, we have been slowed down. And that is why the Ministry of Education, in consultation with the Ministry of Health, has developed sector-specific protocols and guidelines to facilitate the reopening of all learning institutions. We remain on course for the resumption of learning in all classes effective the 4th of January 2021, with the safety of our young learners being our top priority. In that regard, and in line with the policy of the government on universal and compulsory basic education for all children of up to 18 years, all parents and guardians are required to facilitate their children to resume their learning in January of next year. To ensure compliance with this directive and to guarantee that no child is left behind, I hereby order and direct as follows: that the Ministry of Interior and Coordination of National Government shall, through all chiefs and assistant chiefs, account for all children within the jurisdiction of those officers and also ensure that all children report back to school in January of 2021.
Na leo hii katika hafla ya Jamhuri, wanajamii 1650 wa jamii ya Shona wamekabidhiwa stakabadhi muhimu ya kuwatambua rasmi kama raia wa taifa la Kenya. Na kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Faith Kaulu, imekuwa ni safari ndefu kweli, lakini hatimaye imezaa matunda.
Wakenya hoye! Sasa ni mwito ambao jamii ya Washona humu nchini wataitika kwa furaha mpwito mpwito. Imekuwa ni safari ndefu ya kutafuta uraia kwa jamii hii na hatimaye leo hii juhudi zote zimefua dafu.
Oh, leo ni furaha. Leo ni furaha. Kwa maana leo nimetambulika rasmi kama Mkenya.
Taifa la Kenya linapoadhimisha miaka 57 ya kuwa taifa huru, jamii ya Shona inaadhimisha siku ya kwanza kabisa kutambulika rasmi kama Wakenya.
Leo naitwa Mkenya. Nikiwa popote pale nasema Kenya nyumbani. Nikitembea wapi nasema Mkenya.
Kwa furaha iliyoje jamii hii imeipokea taarifa hiyo.
Tuko na furaha kubwa ambayo hata kama niliwahi furahi lakini ya leo imezidi.
Wengi wanaeleza kuwa imekuwa ni safari ndefu yenye panda shuka chungu nzima.
Hii safari imekuwa ni ndefu na ilikuwa na changamoto nyingi.
Masomo ilikuwa shida, pia mimi sijasoma.
Tangu kuja kwa Washona kwanza kabisa humu nchini mwaka 1960, kutotambulika kama Wakenya kwa miaka mingi kumewanyima fursa ya kupata huduma muhimu ikiwemo matibabu za hospitali na hata kupata elimu.
Hiyo kitu ikafanya watu waanze kuzalia kwa manyumba na si kupenda kwetu, juu ukienda hautapokelewa.
Tumekaa miaka miaka, hata shule hatukuwa tunaweza kwenda. Unajua unafika class 8 sasa kuendeleza masomo huwezi kwa sababu huna certificate za kutosha.
Pasipo kulegeza kamba, pasipo kuchoka, jamii ya Shona iliendelea kuirai serikali ya Kenya kuwatambua kama raia wa nchi hii na hatimaye leo hii imefanyika wazi.
Michael Chuma, Agnes Nyakiviana Nyambe.
Mwakilishi wadi wa Kinoo Kimani Wanjiku alijiunga na shamra shamra za leo.
Marais wale wote wamekuja hawajaweza kuwapatia uraia, lakini tunashukuru sana kwa sababu kilio chao kimefika mwisho.
Kama mwakilishi wadi wa eneo ambalo wengi wa wanajamii wa Shona huishi, Kimani anaelewa vilivyo umuhimu wa siku hii kuu kwa jamii ya Shona.
Kutoka leo sasa wataweza kupata huduma za afya, wataweza kusoma, watoto wao hawajakuwa wakisoma kwa sababu hawana vitambulisho wala hawana birth certificate.
Inatarajiwa kuwa mapema mwaka ujao wengi watakuwa Wakenya kamili na vitambulisho mkononi.
Kabla Krismasi ifike, wengi wao watakuwa wamepata vitambulisho, na tukianzia mwaka mpya watakuwa Wakenya halisi wakiwa na stakabadhi zote.
Maneno ya wahenga yamedhihirika wazi leo hii ya kwamba siku zote subira huvuta heri, na kama basi bado huamini maneno haya, uliza jamii hii ya Washona watakueleza vilivyo. Nikiripotia Mwale wa Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.
Shukran sana Faith Kaulu, na kwa kweli ni furaha iliyoje kwa Wanashona kutambulikana pia kama Wakenya rasmi, manake pia wao ni Wakenya wamekaa humu nchini kwa muda mrefu huo bila kutambulika. Mtazamaji, taarifa ambayo inanihusu sana na inakuhusu wewe mpenzi mtazamaji wa Kirk TV ni kuhusiana na taarifa hii kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 2019 runinga ya Kirk ilizinduliwa rasmi. Ndoto na maono ya runinga hii yaliasisiwa na kanisa la Kipresbiteri la Afrika Mashariki, lakini mwaka mmoja baadaye kituo hiki kimepiga hatua kweli kweli na kupenya katika pembe zote za taifa la Kenya. Lakini je, wafahamu safari ya mwaka mmoja ilivyokuwa? Kama jibu ni la, basi tazama makala yafuatayo.
Shabash.
Tarehe 12 Disemba mwaka 2019, mtoto kwa jina Kirk TV akazaliwa.
Kwa hekima akina babu walisema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele.
Pale uliponena tulikusikiza.
Ndiyo maana twakuhitaji katika safari hii.
Kulingana na waasisi wa kituo hiki, kinyume cha ilivyo kawaida ambapo mimba ya mtoto hubebwa kwa miezi 9, ya runinga ya Kirk ilibebwa kwa miaka na mikaka. Ilikuwa siku ya furaha na ya kihistoria kwa wote waliohusika kuhakikisha kwamba siku ya kwanza kabisa ya kituo hiki kwenda hewani inanoga kiukweli.
Uwepo wako uende nasi, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Kikosi kizima kikitia dua kwa Mungu kujalia safari njema iliyokuwa ndio kwanza inang'oa nanga, utandu wa mawimbi yake ukiwa jijini Nairobi pekee.
And I remember siku yangu ya kwanza tulilala hapa kwa ofisi because installation ilikuwa inaendelea. So many things needed to be done na tulikuwa with a very short deadline. We were few, we were less, so we needed to work longer than expected. You give sacrifice.
What can we do to stay healthy?
Ususi wa vipindi vya kwanza kabisa ukaanza rasmi, watangazaji wakiwa ange kabisa kuyagusa na kuyabadilisha maisha ya watazamaji wa runinga mpya mjini.
Join me, Cornelius Omuse, and a team of experts on Power Brief.
Yaani nilikuwa natetemeka ile kutetema hadi nikishikilia karatasi hivi, ukiniangalia vizuri unaweza ona inasonga. Maanake nilikuwa nashangaa, da, nitafika hapo sauti ikose kutoka ama nitazungumza watu wacheke, itakuwa ni vipi?
Ama kweli ulikuwa mwanzo wenye changamoto si haba, kutoka kwa ofisi ya usimamizi, kiufundi au hata zaidi kwa watangazaji limbukeni waliojawa na ubwabwa shingoni wakiwa na motisha wa kudhihirisha uwezo wao, lakini bila kiwango kizuri cha uzoefu.
Ilikuwa ni siku kubwa, kwa hivyo ile uoga, ndasema kuwa mchanga kwenye uwanja huu wa wanahabari ilinitia tumbo joto kidogo, lakini nashukuru manake wengi walikuwepo kunitia moyo.
Aprili 6 mwaka 2020, runinga ya Kirk ikafungua ukurasa mpya. Taarifa za Mwale wa Kirk zikagonga anga.
Tukae na undugu, amani na umoja.
Natumai popote pale ulipo umekuwa na siku njema.
Ama imesitisha. Naomba kurudia hiyo kwamba kaunti ya Migori.
Siri ya kuwa na ngozi nyororo ni lipi? Ukitaka zaidi usibonyeze kidude.
Si siri kwamba wanahabari hawa walikuwa tayari kweli kweli, licha uwazi kwamba matumbo yao bado yalijawa maji kwa kuingiza mguu kwenye bahari ambalo bado hawajazoea kina chake.
Kama si mitambo kufeli, basi ni maneno kukataa kabisa kutoka kinywani wakati wa usomaji habari. Naomba kurudia hiyo.
Kitu ambacho nakumbuka kwa sana na nikikumbuka huwa nacheka ni kitambo tulipoanza kusoma taarifa, ilikuwa tunasoma mtangazaji hapa na anayetafsiri hapa. Yaani kidogo huwa anayetafsiri akifanya hivi anakugonga wewe ambao unasoma habari. Kwa hivyo ilikuwa unasoma habari kama mwanajeshi, msigongane.
Hata hivyo, walivyosema wahenga, heri kufa macho kuliko kufa moyo. Miezi 12 baadaye, waanzilishi, wasimamizi, mafundi wa mitambo, wanahabari na zaidi ya yote watazamaji wamezidisha jitihada kumkuza mtoto huyu wa Kirk TV.
Kirk TV itaweza kuibuka hivi karibuni na kuweza kuchipuka kuwa TV bora kabisa, manake ukiangalia zile talanta zipo hapa na watu ambao wanajituma kazi, ni kwamba kila mtu anapania kuafikia yale malengo makuu. Na kwa kweli mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa kituo hiki ni kwamba tayari mimi naweza kusema nimeona kwamba umeweza kukua. Cha msingi ni wewe mtazamaji kuweza kuzidi kuitazama runinga ya Kirk, manake yapo mengi ambayo yanakujia, manake sisi tunazidi kuboresha mambo kwa misingi ya kukupa wewe burudani na kukujuza yapi yanajiri.
Ama kweli mfamaji hachoki kutapatapa siku zote. Mtazamaji, tumetoka mbali na tunaelekea mbali. Mwaka wa pili utakuwa bora zaidi. Zidi tu kuganda mbele ya kiwambo chako cha runinga Kirk TV na mambo yatakuwa burudani hata zaidi. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, maanake dakika 20 hizi tunarejea na taarifa bado kuhusiana, tuna hotuba ya rais haswa kuhusiana na masala ya BBI kule Nyayo. Usiende mbali.
Do you want to begin a journey to transform your future through real estate? Umoja Wendani Housing Society Limited is here for you. Just recently, we were awarded the Best Managed Housing Cooperative Society in Kenya by His Excellency President Uhuru Kenyatta, a true testament to our excellent service and commitment to provision of affordable real estate opportunities. Join us and let us help you start your home ownership journey through acquisition of affordable land. Currently on offer are prime 50 by 100 and 8 acre residential plots in Lukenya off Mombasa Road and Kenania off Kangundo Road, going for only 600,000 Kenya shillings for members and 700,000 Kenya shillings for non-members. Pay a deposit of 200,000 Kenya shillings and clear the balance within 12 months. Cash price is 580,000 Kenya shillings for members and 679,000 Kenya shillings for non-members. Our offices are located in third floor Imani Towers, PCEA Umoja Church. Talk to us today on 0708 666 917 or send us an email to info@umojawendanihousing.co.ke or umojawendanihousing@gmail.com. Umoja Wendani Housing Cooperative Society Limited, helping you find a home. Over the last 70 years, PCEA Tumutumu Training College has continued to produce globally competitive nurses who have created a positive impact in the nursing field within and beyond Kenyan borders.
I did my training at the PCEA Tumutumu Hospital Training College, where I got equipped with the nursing skills I have currently to partake my career.
I'm glad to have trained as a nurse in PCEA Tumutumu Training College, where my faith and belief in God was upskilled and my skills to offer quality and satisfactory nursing care services were sharpened.
With a highly qualified teaching staff, modern training facilities, and students' exposure to all clinical practices from our busy Level 5 hospital, we boast of 100% pass during final external examination for the last two graduating groups. Join us and take advantage of our partly sponsored tuition fees of only 40,000 Kenya shillings per semester, the lowest in the country, and a fully sponsored free accommodation within the college for all boarders. Application is ongoing for January and March 2021 intake in the following courses: Higher National Diploma in Critical Care Nursing, Diploma in Kenya Registered Community Health Nursing, Diploma in Nutrition and Dietetics, Diploma in Perioperative, Certificate in Perioperative, and Certificate in Nutrition and Dietetics. To apply, visit www.pceatumutumuhospital.org or call 0727 327 044.
Chonde chonde mtazamaji, shukran kwa kuganda papo mtazamaji, tuzidi kukupasha na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametumia jukwaa la sherehe za Jamhuri kuendeleza kampeni za kupigia debe mchakato wa BBI. Katika hafla hiyo iliyoshuhudia hotuba moja pekee, Rais Uhuru Kenyatta amekariri umuhimu wa kuwepo mabadiliko ya katiba. Chris Sambu anatuarifu kwa kina.
Kauli ya kuwa rege ya BBI haiwezi kusimamishwa si swala la mjadala, kwani nguzo zote zinaonekana kuelekezwa kwa mchakato wa BBI kuafikia mabadiliko ya katiba. Kwenye sherehe za Jamhuri zilizoandaliwa jijini Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amechukua fursa hiyo kupigia debe mchakato wa BBI.
A constitution that ensures our nation remains stable and therefore attractive to both local and foreign investors. Fellow Kenyans, the BBI proposes amendments to our constitution to give Kenyans hope for a better nation.
Akizungumza, rais ameelezea umuhimu wa kuwepo mabadiliko ya katiba kuwafikia ubora wa taifa.
BBI intends to complete what was started when we adopted the 2010 Constitution and promised to change it later. In fact, the BBI is the driver of the First Amendment to the 2010 Constitution.
Uhuru akionekana kuiga kauli ya kinara wa ODM Raila Odinga kuwarai Wakenya kuwa tayari kwa mabadiliko ya katiba.
Even our founding fathers had to freeze certain thorny issues at independence in the hope that subsequent constitution-making processes would resolve them. Their logic then and my rationale today is a constitution is a living document and it cannot be rigid. And to build our nationhood, we must embrace the ideal of a continuous process of constitution making.
Pingamizi limekuwa likiibuka hususan kutoka kwa naibu wa rais William Ruto kuhusu baadhi ya mapendekezo ya BBI. Hii leo Rais Uhuru Kenyatta akionekana kumjibu naibu wake.
We must remember that going into the future there will be a second amendment and a third and many more as our young nation grows. So we must therefore be guided by the spirit of the First Amendment to the 2010 Constitution as we deliberate the BBI proposals.
Hotuba ya rais inawadia siku mbili baada ya sura ya kwanza ya mchakato wa BBI kutekelezwa, wakati kamati andalizi iliwasilisha sahihi milioni 4.4 kwa tume ya IEBC ili kuidhinisha mswada huo utakaowasilishwa kwenye mabunge ya kaunti. Matakwa ya kambi ya naibu wa rais William Ruto kutaka kuhusishwa kwa maoni mapya yakifumbiwa macho na Rais Uhuru Kenyatta.
The spirit of the First Amendment is also a spirit of inclusion, co-creation, and justice. On the spirit of inclusion, it does not augur well when at the top you have only two individuals in the form of the president and the deputy president.
Ijumaa, wakati akitoa hotuba ya mwisho kabla ya kustaafu, Jaji Mkuu David Maraga alielezea idara ya mahakama kutoridhishwa na pendekezo la mpatanishi wa idara hiyo kuteuliwa na rais, bali ateuliwe na tume ya huduma za mahakama. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta hii leo ametetea vikali mchakato wa BBI, ama kweli tayari gari moshi liko safarini kuwafikia mabadiliko ya katiba. Chris Sambu, Mwale wa Kirk, Nairobi.
Naam, bila shaka shughuli na ngoma za BBI zitaendelea tu, manake pia viongozi haswa kutoka eneo la Pwani pia wamezidi kuendeleza shughuli nzima ya BBI haswa katika maeneo wanayotoka. Leo hii mazishi yakifanyika katika wadi ya Malindi ambapo mwakilishi wadi wa Malindi David Kadenga alikuwa ameaga na alikuwa anazikwa. Basi Michael Kingi huyu ambaye ni mbunge Magarini akizidi kuipigia debe BBI. Lakini hayo ni ya BBI mtazamaji, turejee hapa Nairobi, haswa katika uga wa Nyayo ambapo katika hafla ya leo ya Jamhuri zaidi ya Wakenya 10 wametuzwa tuzo ya urais katika hulka zao za kipekee kwa taifa na jamii ya Kenya. Faith Kaulu anaangazia baadhi ya wale waliotuzwa leo hii.
Kama ilivyo desturi kila sherehe za Jamhuri, Wakenya waliodhihirisha hulka za kipekee hutuzwa na kupongezwa kwa kukabidhiwa tuzo za urais. Leo hii kwenye hafla ya 57 ya Jamhuri iliyofanyika kwenye uwanja wa Nyayo, baadhi ya waliopewa tuzo za urais ni pamoja na Jenerali Robert Kibochi aliyetuzwa tuzo ya Elder of the Golden Heart kwa huduma muhimu na kujitolea kwake kwa taifa la Kenya.
He was enlisted in the Kenya Defence Forces in May 1979 and commissioned in 1980. Throughout his service of over 41 years, General Kibochi has demonstrated remarkable consistency, selfless sacrifice, and professionalism.
Mkimbiaji maarufu Catherine Ndereba anayefahamika na wengi kwa umaarufu wake kwenye mbio za masafa marefu ametuzwa tuzo la Moran Order of the Burning Spear kwa mafanikio yake kwenye ulingo wa spoti.
Won the Gold Championship in the 42-kilometer marathon held in Paris, France, and also in the year 2007, the same race held in Osaka, Japan, and lifting the name of Kenya high in the global arena.
Muuguzi wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kenyatta Alice Njeri Mwaura ametuzwa Order of the Grand Warrior kwa kujitolea na huduma muhimu katika kupambana na virusi vya korona.
During COVID-19 pandemic, she has worked behind her scheduled time to ensure COVID-19 patients receive the best care. Congratulations.
Aliyepewa tuzo ya Silver Star Medal kwa ujasiri na utumishi wake kwa taifa ni Julius Karanja Irungu aliyeshiriki kwenye vita dhidi ya kundi la Al-Shabaab.
On 27th of December 2019, Your Excellency, in the company of other officers, he repelled the Al-Shabaab and managed to call for reinforcement in time. Unfortunately, in the ensuing battle, he lost his sight permanently. He is awarded the Silver Star Medal for bravery in service.
Kwa furaha waliotuzwa walipokea tuzo zao ikiwa ishara na tendo la kutia Wakenya moyo kuwa undugu, amani na kujitolea itapeleka taifa la Kenya mbele. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Faith Kaulu.
Ama kweli mcheza kwao hutuzwa. Pongezi na hongera kwa nyote ambao mlipokea tuzo hizo na wale ambao tukupokea, nafasi nyingine itatukia iwapo tutazidi kucheza nyumbani vilivyo. Mtazamaji, naambiwa kwamba muda wangu unakwisha hapa, lakini kabla sijatoka nitakuwa na kuacha tu na makala ya Vijimambo, ila niseme shukran sana kwa wote ambao wameunganisha taarifa hizi na kuzifanya zimekamilika vilivyo, akiwemo mtangazaji wa lugha ya ishara mtoto wa kike Jane Mwangi. Nasema asante sana mtazamaji kwenye Vijimambo leo hii. Je, ni kweli kwamba wajinga walikwisha nchini? Kulingana na naibu wa rais William Ruto, Kenya haina wajinga wote, kwani kila mtu ni mwerevu. Lakini je, vipi kuhusu hawa viongozi ambao wanavuana nguo mbele ya umma? Je, wao ni werevu ama ni wajinga? Haya yote ni ndani ya Vijimambo na Mpishi Mpakuzi. Naitwa Vincent Kerosi. Kesho pia ni siku, lala unono.
Vijimambo. Tukite kambi kule kanda ya pwani kidogo bana.
Kwa wale wachache wasionijua, mimi ndio Aisha Jumwa.
Bi Aisha Jumwa,
Mushanisikia hapa na pale,
the Iron Lady.
Baba baba baba.
Anasema kwamba anamtama na leo hii
Mimi Aisha Jumwa nilishika kibwebwe nikafunga mishimboko iwaiga my friend hapa kwangu.
Leo yani anataka kuumwaga kwenye kuku wengi bana.
Ilibidi nisinyoe nyele kwa hasira, mpaka leo nasisongi tena.
Hebu tupe udaku bana, kunani?
Nilikuwa niko saluni kwa taarifa yenu, nasongwa nyele.
Labda
Manake niliyoyaona ni mazito.
ewe, eti kuna sababu muhimu sana inayokufanya wewe kutozisonga nyele zako bibie.
Naona Raila Odinga toka Harambee na Uhuru Kenyatta wapeana mikono.
Da!
Nilimwambia niatende kinyozi.
Da!
Nyumba ile, nyumba ile, Bwana amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana amenitoa.
Ila kwa kunengua viungo na kuteza basi, wewe na 001 nani ndo mkali wao?
Hana lolote, hata kuteza pia hajui.
Labda
Yakikapa ni wa miguu tu, kambe warukaruka churachura.
la haula. Deputy President William Ruto naye anasisitiza kwamba wajinga walikwisha wote nchini. Kenya ni taifa la werevu tu sasa.
Nimewaambia wajinga wamekwisha Kenya, hakuna wajinga tena.
Da!
Acres of maize, nil size, and they were in massive, and they were covering 100 meter square meter
La haula.
Labek.
And they were covering 100 meter square meter, 100 meter square meter, meter square meter,
Nimewaambia wajinga wamekwisha Kenya.
meter square meter.
La haula. Tukisalia kwenye uzi huo huo wa wajinga na werevu kule Tanzania,
Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuwapa vizuri.
Magufuli amemvuta kazi waziri moja mara moja. Kisa
Nitaitumikia vema na kwa moyo wangu, na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano.
Kalameni kashindwa kusoma kiapo.
Ndio ukweli. Sasa utafanyaje?
Maskini baba mtu. Do, makubwa haya madogo yana nafuu. Si kwa Magufuli tu bana, ila hata kwetu wapo aisee. Jamaa mchungaji kule Butere kanyang'anywa kila kitu mpaka kiatu mguuni bana.
Hata viatu, hata simu, wamechukua tent, wamechukua hata nguo.
Mbona watu watapigwa laana na Mwenyezi Mungu bana?
Wametafuta aliyekuwa mke wangu, wamechochea watoto wangu.
Hurumie mchungaji huyo bana, mtu wa Mungu huyo.
Ladies and gentlemen, how many of us are married?
Ila nawaomba vijana wote msikilize hii hapa bana.
Would you marry first or would you make money first?
Baba Uhuru Kenyatta ana wosia muhimu sana kwako kuhusu ndoa. Mpo?
I would encourage you to start your journey together early.
Muhimu eh?
Because then once you start that journey early together, you get to know one another, you get to understand one another.
Ah, lakini nawe Baba Uhuru kwa mikatiko tu. Nikisie tu, hapo ulikuwa wapiga densi gani? Ha? Anachukua, anaweka, wa. Haya,
Unaona hata mimi sasa mimi nataka kwenda retirement.
Ndafunga kazi ya vijimambo.
Na sijamii sio mzee sana.
Niite mpishi, mpakuzi.
Eh? Kwa sababu hata mimi safari yangu nilianza mapema kidogo.
Kwa heri. Vijimambo duniani kuna mambo.